Ananitaka sehemu ya 11. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia, ina maana Fatuma ayupo. Fatuma mama mwenye nyumba yupo chumbani kwake. Yule mfanyakazi alimjibu hivyo. Anti alishangaa sana. Fatuma ndiyo mama mwenye nyumba. Yupo wapi huyu malaya? We malaya, fungua. Endelea. Nimesema fungua mlango. Leo utanijua mimi nani. Umemnyemelea mwanangu, umeona yatoshi ukahamia kwa mume wangu. Fungua. Anti alimuita Saidi. Nivunjie mlango. Huyu malaya atanijua mimi nani. Wazo la haraka lilionijia ni kumpigia baba Tamimu. Nilipiga simu ila ilikuwa inaita bila kupokelewa. Mlango ulianza kupigwa. Uoga ukanizidi mlango ulipovunjwa. Anti aliingia na kunikamata. Leo utajuta kuzaliwa. Alianza kunishushia kipigo ambacho sikuwahi kukipata. Alipiga mpaka kunivunja mkono wangu. Nilikuwa napiga kelele za kuomba msaada, lakini sikupata msaada. Mlinzi naye alikuwa pembeni akiniangalia navyopewa dawa ya kutembea na mume wa mtu. Anti alinipiga mpaka nikazimia. Fahamu ya kwanza kupata. Nilikuwa ndani ya gari ya wagonjwa. Unaitwa nani binti? Leo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupigwa mpaka nikasahau jina langu. Sikuweza kumjibu nesi. Walikuwa wananitundikia tripu. Nilipoteza tena fahamu. Nilikuja kuamka nimelala kwenye kitanda cha wagonjwa. Mwili ulikuwa una maumivu. Nilipoangalia mkono wangu wa kulia ulikuwa umefugwa hogo. Nilianza kulia nilipogundua mkono wangu umevunjika. Nesi mmoja alikuja. Alinituliza pale. Usilie, kuna ndugu yako kaja kukuona. Nilipata nafuu kusikia kuna ndugu yangu kaja kuniona. Nilipoangalia mlango, anti ndio alikuwa anaingia. Nishtuka sana. Alikuja nilipo na kuniambia, hakuna mtu yoyote anayejua upo hospitali gani. Sitaki ufe, nataka uteseke. Ujifunze kuwa mume wa mtu ni sumu. Sasa nikimalizana na wewe nitamrudisha kwenye reli huyo bwana wako. Anti alisema hivyo na kunitemea mate. Kisha akaondoka. Ukweli niliteseka sana pale hospitali. Nilimalizika wiki. Hakuna mtu mwingine aliyekuja zaidi ya anti. Alikuwa anakuja kila siku na kuninyanyasa kwa maneno makali. Nilitamani kukimbia pale ila kiafya zikuwa vizuri. Wazo lilionijia ni kumtafuta baba Tamimu, lakini namba yake sina. Namba iliyokuwa kichwani ni ya Tamimu. Niliomba simu kwa nesi wa pale. Alinigomea kuwa anti aliwapa maagizo kuwa mimi nilitaka kujiua, hivyo nisitoke pale bila yeye kuwepo. Pia nisifanye mawasiliano yoyote. Nilimuomba sana, ila alikataa. Nikamua kumwangukia kilio cha huruma. Nililia kweli akanione huruma, chukua ongea haraka. Niliandika namba na kupiga simu. Nilibahatisha, sikujua kama itapokelewa au la. Simu iliita, kwa bahati nzuri ilipokelewa. Halo. Ilikuwa sauti ya baba Tamimu. Kiukweli nilifurahi sana. Nilimweleza nilipo. Akaniahidi atakuja haraka kunichukua. Nilipata matumaini. Ila kabla sijarudisha simu nilisikia sauti ya anti. Anaongea na yule nesi aliyenipa simu. Nilirudi kitandani na kujifanya nimelala. Anti aliingia ndani. We malaya, aujafa tu. Hivi ulimpa nini mume wangu mpaka anakutafuta sana?
Jana ajalala nyumbani anakutafuta kipenzi chake. Sasa kabla maongezi hayajaisha ile simu niliyoificha ikaanza kuita. Itaendelea.